Yes, hii hapa ni Nyavuni TV, mimi ni Chambo JR. Kama unavyojua kwamba Nyavuni TV ndio channel pekee na channel ambayo kwamba hairuhusu wewe mtazamaji kupitwa na tukio lolote. Bana, tunajua kwamba Singida Black Star ni moja ya klabu ambayo ilikuwa inafanya vizuri kweli kuanzia msimu umeanza 2024 2025. Sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram, Singida Black Star wameweza kutangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu Patrick Aussems maarufu kama Uchebe, na taarifa hizi zimeweza kuwashangaza watu wengi sana, wapenzi wa soka lakini pia na wapenzi wa Singida Black Star. Ukizingatia kwamba Singida Black Star wameweza kucheza michezo 11 na wameweza kupata sare michezo mitatu na kufungwa mchezo mmoja, na mchezo mmoja walifungwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao ulichezwa pale Zanzibar. Na Singida Black Star kwenye mchezo huo alionyesha ushindani wa hali ya juu licha ya kupoteza kwa bao moja. Lakini pia Singida Black Star baada ya kumaliza game hiyo alicheza na Coastal Union wagosi wa kaya na wakaweza kutoa sare. Lakini mchezo mwingine Singida Black Star ambao wamecheza leo majira ya saa 3 asubuhi, kutokana na mchezo kuahirishwa siku ya jana kwa sababu za hali ya hewa haikuwa sawa, wameweza kudraw kwa goli 2-2 baada wao kutangulia kupata goli 2 na baadaye zikachomolewa na Walimasali wa Tabora, Tabora United. Lakini baada ya mchezo kuisha, zikatoka taarifa kwamba aliyekuwa kocha mkuu Patrick Aussems ameweza kutimuliwa moja kwa moja kwenye klabu hiyo hapo. Inafahamika kwamba Patrick Aussems ni mmoja wa makocha wakubwa na bora sana ambao ameweza kufanya vyema hapa nchini Tanzania. Zamani alivyokuwa kocha wa Simba aliweza kufika quarter final ya Champions Africa, lakini pia ameweza kuchukua kombe la NBC Premier League. Sasa taarifa hizi zimeweza kuwashtua watu wengi ukizingatia kwamba Singida Black Star ni timu ambayo level yake sio kubwa sana ya kwamba anaweza kupishana na timu kama ilivyo Yanga ama kama ilivyo Simba, ukizingatia kwamba Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina uwekezaji mkubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini pamoja na udogo wa Singida Black Star, lakini wameweza kushika nafasi ya 4 ambao ni nafasi kwa wadau wengi wa msoka wanajua kwamba kuna majanti Tanzania ambao ni Simba na Yanga, lakini pamoja na Azam. Kwa hiyo Singida kuwa nafasi ya 4 ilikuwa ni nafasi sahihi kwa level yao. Lakini kwa kutimuliwa kocha wao huyo hapa, watu wengi wameweza kuhoji kwamba labda chanzo ni nini au ni kuto kufanya vizuri ndani ya michezo mitatu ambayo ameweza kufungwa na Dar es Salaam Young Africans, lakini kudraw na Coastal Union, lakini mechi ya mwisho pia kufungwa na kudraw na Tabora United. Na tunajua kwamba Tabora United wamekuwa wakali mno kutoka amekuja kocha mpya, hawajapoteza mchezo wowote, na pia wameweza kumpiga Dar es Salaam Young Africans goli 3-1 na kupelekea aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi kufukuzwa. Lakini leo tena wameweza kumfukuzisha aliyekuwa kocha mkuu wa Singida Black Star Patrick Aussems maarufu kama Uchebe. Sasa basi taarifa hizi hapa zimestua watu wengi, lakini taarifa ambazo zimeweza kutufikia kama unavyojua kwamba Nyavuni TV tuna nyavu yetu ambayo tunaitega, tumeweza kuitega leo, tumedondokea visiwa vya Zanzibar ambako ameonekana aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Angel Miguel Gamondi kuonekana akiwa anatanua na kula bata katika visiwa vya Zanzibar. Sasa bana, habari iliyopo au habari ambayo hujui kama bado haijakufikia ni kwamba za ndani kabisa, Miguel Gamondi ameweza kufanya maongezi na uongozi wa Singida Black Star kuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems. Inasemekana kwamba Miguel Gamondi hakuondoka hapa, alikuwa anafanya mazungumzo na klabu hiyo, na kuondolewa kwa Uchebe si kwa sababu ya matokeo ya uwanjani kama wenyewe walivyobainisha kwenye peji yao ya Instagram, na lakini ukweli ni kwamba wao walipanga kumuondoa Patrick Aussems ili kumchukua Miguel Angel Gamondi ili kuja kureplace nafasi ya Patrick Aussems. Sasa hii hapa, je, kinachofanyika kwa timu zetu za Tanzania ukizingatia Yanga waliweza kumtimua Miguel Gamondi baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, lakini pia Singida Black Star baada ya kucheza michezo 11 na kuwa nafasi ya 4 wakamtimua kocha wao Patrick Aussems. Je, kwa hiki wanachokifanya kina afya ama kina mantiki gani kwa mpira wetu wa Tanzania? Utapita hapo mtazamaji wangu Wa Nyavuni TV utaacha maoni yako na kuandika kwamba mpira wetu wa Tanzania unaelekea wapi, ukizingatia kwamba makocha wengi wamekuwa wakifukuzwa kwa kupata matokeo mabovu ndani ya mechi mbili au mechi tatu pekee, lakini makocha wakifanya vibaya tu mechi mbili au mechi tatu wanaweza kutimuliwa. Mimi sina la kuongeza isipokuwa ni kuombe wewe mtazamaji wangu wa Nyavuni TV utuachie maoni yako hapo chini kwamba je, hiki kinachofanyika kina afya gani kwa mpira wetu wa Tanzania na kina lengo gani la kukuza.